Okay, sasa leo siku 15 zimeshafika eh? Yes, tangu mechi ya irisho tarehe 8 ya mwezi wa 3. Sasa walianza Dodoma kuunga mkono hoja za klabu kutokuwa na imani, lakini pia maamuzi yoyote ambayo yatafanyika na watu wenye mamlaka za soka, wao wapo tayari kusapoti timu. Tumeshuhudia Dodoma wamezungumzia hiyo issue, Zanzibar wametoa tamko lao, Dar es Salaam hapa tena kupitia pale pale makao makuu na wenyewe walitoa tamko lao. Geita pia jana, kama mnakumbuka vizuri, shughuli hiyo imeendelea.
Zimefika ngapi mpaka sasa hivi?
Lakini muda fulani nilikuwa nafuatilia, ilikuwa ni tawi la Stopover pale Kimara pale.
Kimara. Na wenyewe walikuwa na mkutano. Kimara.
Sasa Mbeya unasemaje kama Wakanda?
Bana jana kuna wadau nilikuwa nimekaa nao, notable figures kabisa wa mpira wa nchi hii.
Wanasemaje?
Watu wakubwa sana.
Wakubwa sana. Na hawakukutambua.
Nilikuwa nimekaa nilikuwa nimekaa nao sehemu tunapiga story.
Okay.
Na katika hizo story ambazo tulikuwa tunaongea, kuna visa nimepewa kuhusiana na Kariakoo Derby ya tarehe 8. Naomba niwaambie Watanzania kitu kimoja.
Mechi nimeona pale post yako, basi tarehe ngapi inapigwa?
Naomba niwaambie Watanzania kitu kimoja. Nchi hii kuna vitu viwili. Kuna inavyotakiwa iwe, ambayo inavyotakiwa iwe ndio kanuni na sheria.
Kanuni.
Halafu kuna inavyokuwa kwa sababu ya uhalisia wetu.
Kwa hiyo kitakachoenda kufanyika mwezi Mei ni uhalisia wetu.
Simba na Yanga ni timu ambazo kwanza nidiriki kusema hazigusiki na mtu yoyote yule ambaye atapewa madaraka nchi hii. Huyo mtu aliniuliza swali moja gumu sana, aliniambia leo wewe Wakanda umezungumza kuhusiana na kila kitu hapa, ninaenda pale TFF tunakuidhinisha uwe rais wa shirikisho, tunakwambia kaa nusu saa rais wa shirikisho.
Acha bwana. Alafu
Katika nusu saa utakayokaa pale,
Nusu saa tu.
utakayokutana nayo.
ishushe Simba au ishushe Yanga daraja.
Ndio maana Wakanda alivyoingia hapa akaniambia.
Kwa zile changamoto utakazokutana nazo.
Kwa zile changamoto utakazokutana nazo, ishushe Simba, ishushe Yanga daraja.
Fanya maamuzi yao kusimamia kanuni.
Akanambia kuna muda hizi timu, haya matawi wao wanapiga kelele, sijui tawi, sijui sasa Mbeya, sijui Geita. Akaniambia hayo matawi unayoyasikia, hayo matawi yanapiga kelele, hayo hayazungumzi. Wanaozungumza kwenye hizi timu ni viongozi ambao simu yao kwanza utaipokea kwa hekima, simu yao utaipokea kwa adabu, halafu haupewi oda, yani hauambiwi cha kufanya, lakini namna utakavyopokea ile simu utajua natakiwa nifanyaje. Unaweza kaulizwa, kwa hiyo kiongozi, kuishusha Simba Yanga daraja ni busara? Utajua wewe utazishusha simu moja tu au hautazishusha.
Si mmoja tu.
Kwa hiyo kitu katika kitu ambacho alinihakikishia,
Basi kumbe hakuna haja ya kumlaumu Wallace Karia pamoja sijui na kamati zake hizi kwenye bodi ya ligi huwa kina Mguto.
akaniambia, kwanza akwambia, ameniambia kwamba Kariakoo Derby, kwanza sababu za kuahirisha ule mchezo nikizisema hapo unea.
Au utaniambia off mic. Hebu twende Mbeya.
Naomba twende off mic nitakwambia sababu ya ule mchezo kuahirisha.
Twende Mbeya mara moja bwana. Wananchi wao kupitia kwa mratibu of course wa Yanga mkoa, huyu ni Saidi Komba Castella, wametoa bwana hasa msimamo wao ulivyo. Timu hata kama itashushwa daraja wapo tayari.
Kama Mbeya huo uhuru ulioahirishwa mechi hatukubaliani nao. Mechi imepangwa, kila kitu kimeisha. Kwa hiyo sisi kama Mbeya mechi tushaimaliza tarehe 8. Mechi ilikuwa imeshaisha tarehe 8. Viongozi wetu walitoa tamko kwamba hii mechi imeshaisha, na sisi kama Mbeya tunaungana na viongozi wetu ni kwamba hii mechi tumeshaimaliza, imeisha, hatutacheza tena. Lakini safari hii imefika mwisho, umemshika sharubu kiongozi wako sasa. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa kana kwamba mechi haichezwi, tuko pamoja na viongozi na tuko tayari kama kufungiwa au kushushwa daraja, tushushwe daraja, wafanye wanavyotaka. Na kibaya zaidi, viongozi wetu wamekuja juzi, na katika hii mechi watu ambao tumepata hasara na hii mechi ni sisi Mbeya. Mbeya sisi tumefiwa na mtu, kafa mtu alikuwa ndani ya uwanja, watu wanatolewa ndani ya uwanja kwenda nje, wameenda kupeleka kwenye kifo, lakini hakuna TFF wala bodi ya ligi aliyetupa pole mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kufiwa na mwanachama wetu. Tukakuja kutoa pole na watu wa TANESCO wapi, lakini wenye mpira wao wamekaa kimya tu. Na kibaya zaidi, huyu Karia kashuka Baada ya kusema poleni kwa kufiwa, kwa sababu alikuwa anajua vitu vyote. Yeye kaja kuanza kutukana viongozi wetu, waona viongozi wetu hawafai. Sasa hiki kitu kweli inabidi lazima tukikemee kwa nguvu sana. Haiwezekani viongozi wetu wanyanyaswe, waelezwe maneno ya dharau, wanaonekana hawafanyi kazi yoyote. Karia anaweza akipawa Yanga kaiendesha yule jamani. Maana hiyo TFF anasema mpaka na mahela anashindwa kuiongoza. Je, Yanga anaweza akapewa Yanga iendeshe? Sasa leo anawatukana viongozi wetu, viongozi makini wenye akili, tumewachagua sisi watu makini, wameiongezea pointi nchini dakika mbili tu mpaka nchi imepanda katika. Lakini leo anawaona hawafai, mara sio waende kwenye sinema wafanye nini? Kweli yeye Karia endelee na ubabe wake huo anaoufanya kwa Yanga, na sisi tuko tayari kwa ubabe wake, tuko tayari aendelee kufanya hivyo, lakini vitu anavyofanya sio vizuri. Ile TFF sio yake. Unajua Karia na kitu kimoja, ukienda tofauti na yeye ana fimbo yake ya kufungia mtu. Sasa unatengeneza mfumo dume kwenye uongozi, yani mtu asikuguse wewe. Wewe ni nani? Ukiguswa unafungia, ukiguswa basi atufungiwa na Yanga wote. Sasa wewe chukulia mifano midogo tule bwana haipendi Yanga. Unakumbuka ile finali ya Coastal Union? Ndio. Mliona hiyo? Ulimuona picha? Yaani Yanga ikishinda ananuna. Chukulia zamani kipindi cha kocha wetu Zahera. Akivaa kaptura anafungiwa. Amuoni Matola anavaa kaptura. Matola anavaa kaptura amfungii.
Bwana Mwinyi Zahera kivaa bukta tu kipindi kile anapigwa bani. Lakini saizi eti kwamba leo Matola kivaa bukta afungiwi. Watu wanatuza risiti bwana, eh? Ilikuwa ile ni issue ya wasema nadhifu, eh? Kanuni ilikuwa inazungumzia hiyo issue.
Kanuni ya unadhifu.
Kwani ukivaa bukta sio unadhifu?
Mpaka leo hiyo kanuni ipo. Nakumbuka juzi nilikuwa nazisoma kanuni za ligi kuu, nilikuwa nazipitia upya. Ya, kuna hiyo kanuni kwamba tena imetajwa kabisa mwamuzi, kocha mkuu haruhusiwi kuvaa kaptura. Imeandikwa hivyo hivyo, kaptura akiwa yupo kwenye eneo la technical bench.
Na technical bench.
Na ikasisitizwa kwamba ni lazima kocha mkuu awe na muonekano nadhifu pale hapo kwenye technical bench. Sasa sijajua ni kwa ajili ya kocha mkuu peke yake au na wasaidizi.
Okay. Sema Zahera bwana.
Maana msimu
Akawa anatuona kama ligi yetu si ipoje.
nakumbuka baada ya kuondoka kwa Mwinyi Zahera, makocha walikuwa wanavaa zile uniform. Kuna uniform fulani za timu nakuta labda ni pensi, haifiki mpaka mwisho pensi, lakini ngoma zilikuwa zinaenda.
Aina Zahera hapana, alifika mbali mno.
Zahera alikuwa anavaa vinjunga. Unajua kuna tofauti ya kinjunga na pensi.
Kwamba alionyesha dharau au dharau.
Zahera alikuwa anavaa vinjunga
Yale kaka ni kwa maisha yangu toka utotoni.
kinjunga.
Vichunga.
Sasa kuna tofauti ya kinjunga na pensi. Pensi kidogo ina heshima.
Ina heshima kidogo.
Kivaa kinjunga.
Yeah.
Zahera alikuwa anatinga kinjunga.
Okay,
Na t-shirt za polo, unazikumbuka t-shirt za polo?
nazikumbuka zile.
Na kepo yake juu.
Nazikumbuka. Zahera nasi kapiga sana katikati hapa.
Yule Mkongo yule, anaogopa sana Wakongo na fashion tena.
Kuna bargashia moja kusema ukiona mzee wako anavaa hii mpaka leo ujue. Niishie hapo, si kana kusema heshima. Bwana, leo Yanga Mbeya. Shughuli yao wao wamekuja na msimamo tu wa timu kama kawaida. Lakini mwisho wa siku bwana tunaendelea tu kutafuta way forward.